Tangu dada yangu, naendelea tu kuwafunza ili neno lake Mwenyezi Mungu, kwa sababu alinipatia bure ndani yangu, akaniweka kutoka kwenye alinitoa katika utotoni mwangu, akaniweka hapa ndiposa niweze kunena ule ujumbe. Huu ujumbe ambaye Mungu alinipatia na akaniambia nitangazie kwa kila mmoja, kwa sababu amenipatia nguvu pumzi, ni kwa sababu ya kutangaza ule ujumbe. Kabla sijaingia katika neno, nataka kuwashukuru wote wale ambaye mnanifollow pale YouTube channel, ambaye mna view katika zile mahubiri, kwa sababu mahubiri ni ya kila mmoja. Hata wakati mwingine nikimaliza, hata mimi mwenyewe nasikizanga kweli nione kazi Mungu anafanya kazi gani ndani yangu. Ninawashukuru sana. Muendelee na kushare kabisa, ndiposa kila mmoja ikaweza kufikia mwingine ambaye angeponywa na huu ujumbe, kwa sababu si ujumbe wa sisi tu peke yetu, ni ujumbe wa kila mmoja. Nataka tuingie kwa maandiko katika kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana. Mlango ni wa 3, mstari kuanzia mstari wa 7, mpaka mstari wa 11. Saa hii tunaingia ufunguo namba 2. Ufunguo namba 2. Tuone Mungu anafanya nini. Mungu anafanya nini na zile funguo? Mungu anafanya nini na zile funguo ambaye ye mwenyewe ametupatia? Hajatupatia tu funguo, tuendange tumeshika. Ametupatia funguo ya kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 kuanzia 7, maandiko inasema ya kwamba na malaika wa kanisa la Filadelfia andika hivi: mimi niliye mtakatifu na wa kweli, ambaye nina ule ufunguo wa Daudi. Ufunguo sasa ni ufunguo namba 2. Ule ufunguo wa Daudi, na ambaye ufungua na hakuna awezaye kufunga. Ufungua na hakuna awezaye kuufungua. Wacha nirudie hapo. Daudi ambaye ufungua na hakuna awezaye kufunga. Ufunga na hakuna awezaye kufungua. Ninajajua mambo yote sana. Sasa nimefungua mbele yako mlango ambaye hakuna mtu atakayeweza kuufunga. Najua kwamba ingawa una nguvu sana, hata hivyo umelitii neno langu, wala haukulikana jina langu. Huyo ni ufunguo namba 2. Mungu anasema huu mlango sasa, huu mlango ambaye nimefungua ndani yako we dada, huu mlango ambaye nimefungua ndani yako we nduku, hakuna wa kufunga. Hakuna. Pale katika Isaya tumesoma ni kwamba alikabidhiwa ufunguo kwa nyumba ya Daudi mabegani. Lakini hapa tunaambiwa sasa ni kufungua ule mlango, na akasema ule mlango ambaye nimefungua hakika hakuna wa kufunga. Na ndiposa unaona wakati mwingine Mungu anafungua milango ya baraka inakaa wazi. Unakuta ule Mungu tu ambaye amefunguliwa ule mlango, watu wanaanza kusema huyo mtu juzi alikuwa maskini, huyo mtu alikuwa vile vile, la saa hii anaonekana ameenda nguvu za giza, hasinanga baraka. Baraka zinatokana na Mungu, hizo si baraka. Hakuna shetani. Na siku ingine nikauliza, kama hizo nguvu za giza zinaletanga baraka, basi situpatie kwanza mvua kwetu. Lakini kwa sababu ya sisi matendo yetu mabaya, ndio naona hata hizo mvua hatupati. Hatujakubali kufunguliwa ule mlango, ni kwa sababu ya kuona tunajua sana. Mungu wa mbinguni aende afungue mlango. Na maandiko yanasema ya kwamba anafanya hivyo kwa nini? Anafanya hivyo kwa sababu wewe unalitii neno langu na hukulikana neno langu. Huyo ni mstari wa 8 ananena hivyo. Kwa sababu saa hii Mungu amekuwa ni mazoea. Amekuwa ni Mungu ambaye apewe ile heshima. Alikuwa anapewa heshima. Mtu yeyote, mtu anatenda dhambi, anasema Mungu anajua, anaenda kutenda dhambi, anasema Mungu ataniongoza. Ni Mungu gani huyo? Kwani Mungu alibadilika?
Mahali tunakabidhiwa funguo ni kwa madhabahu, lakini madhabahu sasa ndio imebaki kuwa uwanja wa kutenda dhambi. Funguo zitapatikana wapi? Unakuta ile funguo ilipotea kitambo, ule mlango ulijifunga kitambo, mnaingianga mahali kulifungwa kitambo na kukapaki maame. Alafu sasa unakaa kidogo, unaanza kusema hata huyo mchungaji aonangi, huyo mchungaji hakuna kitu kiko ndani yake, kwa sababu hujajua uko funguo hakuna. Ule mlango ulifungika, ule mlango haupo tena, kuwa uko wazi. Na ndiposa akasema, nimefungua mbele yako mlango ambao hakuna mtu awezaye kuufunga. Tena akasema, najua kwamba ingawa una nguvu sana, hata hivyo umelitii neno langu na haukulikana jina langu. Tunakaa wakati mwingine tunakaa tukikana Mungu jina lake kwa mambo, au tunaona kidogo kidogo tunaendelea na kukana Mungu kwa sababu matendo ambayo uko nayo, unajaribu mtu, hata ukikaa na mtu anaona kweli huyo mtu ndio mnasemanga ameokoka, amelikana lile jina lake Mwenyezi Mungu, na hapo ndio Mungu anakasirika. Mstari ni wa 9, akasema ya kwamba sikiliza, nitawapeleka kwako watu wa kundi lake Shetani. Wewe mwenyewe ambaye hutaki, wewe ambaye hutaki mlango wako Mungu akiufungua uweze kukaa katika hali ya utakatifu. Wewe ambao unakaa na Mungu kila wakati, wewe ambao unakaa na Mungu kila saa, wewe ambaye unataka aulitii neno lake, wewe ulitii neno lake. Unaona mtu anaongea hata kuhusu neno vibaya, na ni maandiko inasema ya kwamba katika Yohana 1:1, mwanzoni kulikuwa na neno, ile neno ilikuwa ni Mungu, ile neno ndio Mungu, na ndio unaitukana. Ndipo hapa akasema, na najua kwamba ingawa una nguvu na umelitii neno langu, wala haukulikana jina langu, basi sikiliza, nitawapeleka kwako watu wa kundi lake Shetani, watu ambaye hujisema kuwa ni Wayahudi, kumbe sivyo, ila wanasema uongo. Naam, nitawapeleka kwako na kuwafanya wapike makoti mbele yako, wapate kujua kwamba nimekupenda wewe. Wow. Hao watu ambaye wanatumia zile nguvu za giza, huyo mtu ambaye ni adui wako wa mwisho, Mungu, maandiko yanasema ya kwamba kama utalitii neno langu, kama utalitii neno langu, kama utaweza kulikana jina langu, hao watu wote watawakusanya na atawaleta kwako, na hakika watapiga makoti mbele yako. Ndiposa hao watu wapate kujua ya kwamba kweli Mungu anakupenda. Kwa sababu Yeremia aliambia Mungu, na usikubali watu hao waulize Mungu wako ako wapi. Usijali hata wakiuliza. Lakini siku moja maandiko yanasema katika kitabu cha mwisho cha Biblia ambaye ni Ufunuo, anasema hao watu wote atawakusanya na atawaleta kwako miguuni mwako, watapiga makoti hapo, na hakika wataona ule upendo Mwenyezi Mungu amekupenda. Mstari wa 10, kwa kuwa wewe umezingatia neno langu na kuwa na uvumilivu thabiti, mimi nitakutengemeza salama wakati ule dhiki inayojua ulimwengu mzima, kuwajaribu wote wanaoishi duniani. Naja kwako upesi, shikilia kwa nguvu ulicho nacho sasa, ili usije ukanyang'anywa na mtu yeyote taji lako. Huyo ni Mungu mwenyewe ananena. Mungu alikuacha hapa, alikuweka mahali salama hapa, akakwambia nataka kuanzia leo uwe unaniabudu ukiwa umesimama hapa. Ukachukua macho yako ukatazama, ukapelekwa ule mlima shetani alipeleka Yesu. Ukaambiwa kabisa, kama utaachana na mali umewekwa na Mungu, utaweza kuniabudu, nitakupatia mali hii. Unastukia uliacha huku na ukakimbia. Angalia wana wa Israeli walienda wakaambia Aaron, labda wakati Musa alienda katika mlima alikufia huko. Wangekuwa wanasikia sauti ya Mwenyezi Mungu, hawangefanya kitu kama hiyo. Na maandiko yanasema ya kwamba ndiposa Mungu alikuja akawapatia ghadhabu kali, ambaye akaachilia nyoka wenye sumu mkali, wakawa wana wauma. Kwa sababu gani? Hawana mlango wa amani.
Lakini walirudi tena wakaendelea na kutubu. Wale walitubu walipokea neno lake Mwenyezi Mungu, neema iliwarudia. Tuache kuangalia vitu za macho, tuangalie macho ya kiroho. Tuache kuangalia vitu za macho ya nyama, tuangalie vitu za kiroho ambaye ni ufalme wake Mwenyezi Mungu. Mathayo 5 akasema ya kwamba tutafuteni kwanza, Mathayo 6, tutafuteni kwanza ufalme wake Mwenyezi Mungu, na hayo mengine ambaye anatufanya tunaacha Mungu yatajileta yenyewe. Kuna Mungu katika mbingu, kuna Mungu anatupenda, kuna Mungu ambaye ananena na sisi, kuna Mungu ambaye kila wakati anatutembelea, anakuta tuko kwa matope, ambaye anapita na baraka zetu. Tufanye nini? Tumkaribie Mwenyezi Mungu, tumutafute Mwenyezi Mungu. Katika Isaya 55 mstari wa 6 anasema ya kwamba nitafuteni wakati ninapopatikana na wakati ndio huu. Mstari wa 11 akasema ya kwamba neno langu alitanirudia bure. Wakati unapoenda mbele za Mungu ukiwa unamulilia, Mungu atakuacha. Hakika Mungu ataweza kukurudisha, atakupatia urejesho, kwa sababu katika ule mti ambao unakatwa huwa unachipua tena. Tusikubali kukaa kwenye shetani alitupika teka tukaanguka. Kuna Mungu katika mbingu. Huu ni mwaka wa 2025. Unataka Mungu akufanyie nini? Ama uko na shauku, unasema kama sikubarikiwa mwaka uliopita, sikubarikiwa mwaka ulikuwa hapo nyuma kidogo, hata leo ndio ataweza kunibariki. Utabarikiwa. Utamuona Mungu, utatembea na Mungu, utasikia Mungu nyuma yako akitembea na wewe, kwa sababu kila kitu ambao unamuomba Mungu anakupatia. Kila kitu ambaye Mungu unamuomba unakiona, hata kama akijafika unaona kweli kitu naenda kupokea, kwa sababu Mungu ako ndani yako. Lakini ukiwa sasa wewe umekuwa kaidi wa moyo, umekuwa ni mtu wa kumwasi Mwenyezi Mungu, wewe ni mtu wa kuongea vile unataka. Maandiko yanasema ya kwamba mjinga akishiba huwa anasema hakuna Mungu. Kuna Mungu katika mbingu. Kuna Mungu ambaye anatuangalia kwa wema. Kuna Mungu ambaye aliambia Yeremia, hata ingawa alikuwa katika ulinzi, kama amezungukwa na ule ulinzi ama alikuwa kolokoloni, alimwambia na kuwasa mema wala si mabaya. Kuna Mungu. Kuna Mungu katika mbingu. Na kuna Mungu ambaye alitaka tuvuke hii mwaka wa 2025. Wewe mwaka umeluka na nini? Umeluka huu mwaka uendelee na kumdhihaki. Umeluka huu mwaka uendelee na kuwa kadili kwa moyo wako. Umeluka huu mwaka ukiluka wa nini? Hebu fanya maagano na Mwenyezi Mungu. Waambie Mungu, kumbuka tuliweka maagano na wewe mwaka ukianza, na hakika nimeshikilia hilo maagano mpaka siku ya leo. Tumeweka maagano, Mungu wa mbinguni, sitawahi kukuaibisha hata siku moja. Wakati umeweka yale maagano, halafu unaenda na njia za dhambi, Mungu huwa anakasirika kwa sababu umemwazi oleti na umemwaibisha. Huu ni wakati Mungu anaangalia maagano ambayo mliakana pamoja. Huu ni wakati ambaye Mungu anaangalia tuliakana nini mwaka ukianza. Na huu ni wakati naambia Mungu, kumbuka tuliweka maagano nawe, nataka ili na lile. Na hakika Mungu wetu si mwanadamu akanena uongo. Katika kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 19. Tumkaribie Mwenyezi Mungu bila kuangalia watu wanasema nini, bila kuangalia vitu ambaye asikupaiti kwa maisha yako. Wachana na hizo, pita ukimtukuza Mwenyezi Mungu. Lakini si watu wakisema ati unakaa hivi, unasema na kweli ninakaa. Hapana, au kai, unakaa Mungu mwenyewe. Pita ukivitanga, hendo ukimtukuza Mwenyezi Mungu. Wataongea tu na watafika wakati watanyamaza. Maandiko yanasema ya kwamba hataweza kunyamazisha maadui zako na wakae kimya. Na tena arudi tena wakusanye wote, awalete kwa miguu yako, wapige makoti mbele yako. Hakika siku hiyo ndio watajua ya kwamba Mungu amekuita. Nawapenda sana. Moyo wangu uko wazi kumtumikia Mwenyezi Mungu. Moyo wangu uko wazi kwa sababu sitaki kubeba mtu yeyote. Sitaki mnara ambaye Mungu ameweka ndani yangu, kiti ile ambaye ameweka ndani, kisingi ambaye ameweka ndani yangu kianguke juu ya uzito wa watu. Sitaki. Nataka Mungu atembee ndani yangu kila wakati. Yeye ni mwema na yeye ni mwaminifu. Jina lako litukuzwe na jina lako likainuliwe, kwa sababu kuna Mungu katika mbingu.
Tuinue macho yetu tutazame msalaba, na hakika Mungu atatuonekania. Amen and amen. Mungu akawabariki. Nawapenda sana.